Mambo vipi? Natumai mahali popote ambapo unanitazamia uko buheri wa afya. Msee amekudinya na ulikuwa unampatia styles zote, umempatia design zote zenye anataka, yaani umemfanyia almost everything, lakini bado amekuacha. So we ka dem unashindwa, kwani hao wanaume huwa wanataka nini? Jamaa umemfanyia styles zote, umemwoshea vyombo, umemfulia, umemfanyia kila kitu, lakini still amekuacha. Huwa napata comments tofauti tofauti, nikishasema ati fanyia msee hivi, fanyia mwanaume hivi, unapata dem anakuja na comment, hata huyu msee umfanyie everything, umfanyie kila kitu, umfanyie nini, still atatoka tu kwenda kudinyana kule nje ama atakuacha. Najua wengi huwa mnajiuliza hayo maswali, lakini haujawahi pata jibu, sio? Kama ni mara yako ya kwanza umejipata katika channel hii, nitakusihi tafadhali uweze kufinya hiyo subscribe na ufinye hiyo notification bell na ufinye hiyo like mazee. Usiwatch hii video hadi mwisho na hujafinya hiyo like. Mbona haulike? And you are, in fact unafurahia sana kuwatch hii video. Kwa sababu kama ingekuwa inakubamba unge watch mpaka mwisho, au sio? Tunapiga hii kitu kuni mpaka inatoa moshi, kwani iko nini? Reason number one yenye jamaa anaweza kukupiga kuni ukae na yeye tena siku mingi ama miaka, lakini msee at the end of the day akuache. Hii huwa ina happen especially kwa wale wasee wenye wanapiga dating. Unapata msee anakupiga date miaka mingi, lakini haoneshi dalili ya kukuoa, anakuacha, anaendea yule dem mwenye amekaa na yeye siku, amekutana na yeye wiki moja, wiki ya pili ameoa. It's because you are not compatible. That is number one. Number two, ile siku ama ule wakati alikupiga kuni, the following day unaanza kufeel so much entitled over his life. You start being controlling. Wanaume wana understand hii kitu. Nawe kaa ni mwanamke, najua ushaijipata kwa hii situation yenyewe. Jamaa umelala na yeye leo, alafu after kulala na yeye unaanza kukua na tabia zingine tofauti. Unaona demu umeanza kukua na kiburi fulani, umeanza kukua entitled, unaanza kumuongelesha vile unataka just because amelala na wewe. Sasa hapo ndio maana mwanaume huwa anaangalia hivi, anaona huyu siwezi kukaa na yeye. Let me give you a secret. Unaona msee akisha kupiga kuni, be calm, be patient, relax. Vile ulikuwa mbeleni before akudinye, kuwa hivyo hata baada ya kukudinya. Utapata tu huyu msee anakuona kweli you really deserve him ama he deserves you. Jambo lingine ni unaweza mfanyia styles zote, umfanyie kila kitu, umwekee wapi pa kila mahali, lakini kaharufu tu, kale kaharufu tu itamfanya afikirie mara ya pili hata ile round 2. Lingine ni kwamba unaweza kuwa uko na urembo wote, figa iko, makalio unayo, lakini sasa saa zile unapanua miguu, unapata dem umelalisha tu hapo kama mgomba wa ndizi, alafu to make it worse ni bakuli, yani uko pana, jamaa anaingia hivi ni kama anaingia Indian Ocean. Unajua huyu msee atang'ang'ana tu na ile shoti yake ya kwanza, sababu ya ile pressure ya nyege alikuwa nayo, alafu akishamwaga ni hivyo. Unapata msee ako na wewe miaka mingi, muda mrefu, lakini after mmepigana kuni ana kuacha. Reason being he was not enjoying what you were giving him. Anapata, oh, this is not my type. Anaona kitu ingine mzuri kule nje, na hii huwa ina happen. Wewe kama mwanamke kujisukuma, kujisukumia mwanaume, kujaribu kumpressure, kumlazimisha kufanya kitu fulani. Unajua kama mwanaume huwa anataka atake his own time. He doesn't want to make a move that he will regret later. He doesn't want to rush into things that wewe kama mwanamke unayo.
Saa zingine wewe kama mwanamke umefikia ule umri ama uko na ile urge ya kutaka kuitwa mke wa fulani, na huyu mwanaume hajafika ile time ya kutaka kuitwa mume wa fulani. Sasa hapo kunakuwa na conflicts. Wewe umeingia kwa hii relationship ukiwa unataka kuolewa, yeye ameingia kwa hiyo relationship akiwa anataka kujienjoy. So these are two people with two agendas. It's very important to have a good and clear communication when you enter into a relationship, because wewe umeingia pale, yeye ameingia pale, hamujaelezeana waziwazi ni nini kile ambacho mnachokitaka katika hayo mahusiano yenu. Ndio unapata msee anakupiga kuni alafu ana lost. Alafu sasa wewe uko hapo, kwani huyu msee alikuwa anataka aje? Au kwani hawa wanaume wako na shida gani? It's because the two of you didn't know why you were in that relationship. You were not open from the word or from the day one. Jambo lingine ni kustart comparing him to other men. Wanaume wengine, my ex boyfriend alikuwa ananichapa kuni design nyingine fiti, we dakika 2 ushamwaga. Mimi hata uniridhishi. Blunder. There is so many good ways of communicating to your man. Kama hairidhika, kuna njia mingi sana ya kuweza kucommunicate na yeye, kumuonesha tu kuwa haujaridhika na unahitaji shoti nyingine ndiposa uweze kufikia kileleni. Namba, jambo lingine, not number, but jambo lingine ni pale mbeleni haukukuwa so demanding, haukukuwa unataka mambo mengi, lakini ameshakudinya. Sasa unaanza kutumia ile kuma yako kama bargaining chip. Usiponifanyia hii basi na mimi sikupei. Babe, ulikuwa umenipromise. Babe, last time ulikuwa umesema hivi. Na unajua, never take a naked man serious when he gives you promises. When a naked man gives you promises, never take them serious, because anakuentice, ni ile tu anataka kupiga kuni. Akishamwaga hizo promises hazipo tena. Sijui kama unanipata. So wewe kama mwanamke ulikaa pale ukaanza kuamini ama kuchukulia yale mambo ambayo alikuwa anakuambia akiwa kuni iko ndani yako, ukichukulia kukuwa serious. Akikupiga kuni ama saa zile alikuwa anataka kuingia na wewe sasa unampressurize, ni kama unataka kumnyima. Sasa yeye atatumia ujanja wake ndiposa aweze kukudinya, na akisha kudinya sasa wewe ulichukulia yale mambo alikuwa anazungumza akiwa uchi serious. Never do that, because when you start using your nunu as a bargaining chip, and then he will start using his own tactics, and after he has done that, he will dump you, and you are the one who will start complaining that kwa nini mwanaume amekuacha, kwa nini mwanaume amekufanya hivi. It's because you are stupid, you're not serious. Mambo ni mengi, so it's up to you kama mwanamke kujiangalia upande wako, vile uliingia kwa hayo mahusiano na vile ulivyo kwa sasa, uko vipi, na ni kwa nini alikuondokea, ni kwa nini amekupiga kuni na akakuacha after. What I can advise you as a man to you as a woman. Number one, always be who you are from the word go. From day one, be who you are. Stop hiding who you are and pretending to be somebody else. Then after kuchapana kuni, ndio unaanza kutoa makucha yako, unaanza kushow your true signs or your true self. Number two, be creative ukiwa pale kwa bed. Show him different styles. Bana ile nunu, Kuwa mtu msafi, wacha nunu ikuwe inanukia. Be crazy, because mwanaume ukimfanyia vituko, sarakasi, unakaa wazimu, huyo mwanaume haezi kukusahau na ni wewe ndio atakuwa anataka, sababu kuma iko tight, uko wet, uko msweet, we ni cheesy, unamdrive crazy. He can never think of something else, nobody else but wewe tu, anytime he needs you. Na kuna ule mwenye atachukua hatua to secure you for himself. He will decide to marry you just because of the madness and craziness you did. Respect him, submit, give him peace. For some women, baada ya kudinywa, you were so peaceful before, now after kudinywa, you are bringing yani unakosa kumpatia ile peace. Sasa hapo ndiye ataanza kuchange ways. Unapata msee alikudinya, alafu unaanza kukuwa na demands. Oh baby, nifanyie hii. Oh baby, unajua sijalipa rent. Stop it, stop it, or else you'll still meet different men leaving you. Attitude. Stop having that bad attitude. Msee atakuwa na wewe, lakini ukiwa huko tu, yani after hii problem inaanzanga after, ndio unapata msee after kukudinya ana lose interest na wewe because aliona sinema zako before, mbe aliziona before. So kuna wale wanasema wacha tu nimdinye, lakini after sina shughuli na yeye tena. So, naona kweli after kukupiga kuni umuoni, sasa wewe ndio utaanza, oh, hawa wanaume, oh, hawa. It's just an advice. Whatever you decide to do with it, it's absolutely none of my business. Alafu kuna hao wengine wenye now you know his place, now you feel so entitled, now you want to take control, to take charge of his home because amekudinya tu mara moja. Now you want to take charge, to take control, to start controlling him, to start knowing everything he does. Unataka umchunge kama ng'ombe. Atakuacha. Atapata dem mwingine 2 weeks ashaoa, na wewe amekupromise miaka 5. Unaenda kwake unapata vitu viko tu vimechaka, you cannot do anything. Kuna ule mwenye anaweza hata akakutest tu, unapata kwa nyumba yake imechakaa, imetupanishwa hivi hivi, alafu anakuinvite. Sasa wewe unakuja pale, ai, sasa unajifanya vile umepata emergency, unaenda umeanguka mtihani. Mwingine unakuja umepata nyumba yake imekaa chakari chakari, pia wewe mnapigana tu kuni na unatoka unaenda. You cannot even clean, you cannot do anything. Zingine zinakuanga ni majaribu. Don't ever think that doing cleaning for your man is a mistake. Never. Leave alone these motivational speakers who tell you that stop doing this, don't do this, don't do this. Zingine zinakuanga ni tests. So challenge ni utajuaje kuwa huyu anakujaribu? Utajuaje kuwa huyu ni vile yuko ama ni kukutest anakutest? You have to be conscious when you enter into a relationship, or else utakuwa una lose opportunities. Yes, I'm telling you. Because why don't you clean ile mara ya kwanza wakati unaingia pale, alafu next time ukikuja upate tena ni chafu, urudie kuclean. Mara ya tatu ukipata ziko chafu ama ukipata kumetapakaa, jiulize swali, ama unaweza kaa hata na yeye umwambie, "Hey babe, I don't like this environment. This environment is not good for me. So ukiona nimeclean hivi, kindly leave it the way it is. Or else tutakosana. I love a clean man. Nataka mwanaume ambaye anakuwa mtu msafi." Unacheki communication.
Lakini msee ni mchafu, I cannot clean for him, I cannot cook for him. Zingine zinakuanga ni majaribu, unakuanga umewekwa kwa mtihani, lakini kwa vile kiburi chako na ujeuri wako na yani kukuwa na ile maringo, you lose the opportunity, you lose your potential husband. Jamaa anapata dem wiki ya kwanza, dem amekuja amemfanyia usafi, amemfulia, yani anahakikisha jamaa ameshiba. Wiki ya pili jamaa, yani small small things will make this man stick with you or dump you. See you in my next video.